Ni tukio gani ambalo lishai kukuta ukiwa unafanya show popote pale Tanzania, nje or whatever, lakini huwezi ukaja kukisahau kabisa?
Matukio mengi, nishaendaga kuna sehemu inaitwa Kilombero huko, unavuka miaka ya nyuma, lakini unavuka na pantoni unaenda upande mwingine, yani kama unavuka mto mzima, mto mkubwa panaitwa kama Itete, kitu kama hicho.
Okay.
Hiyo show kwa baadaye, kwa sababu kuna vitu vilitokea vingi sana usiku vya ajabu. Baadaye tukaambiwa bwana, nyinyi huku mmekurupuka hapa, huku watu wanabidi waje hata watoe sadaka, yani kuna mila fulani ila hazijagi kuchukuliwa tu hivyo.
Okay.
Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba kwanza umeme ulikatika, umeme kule ni wa mgao. Ikifika saa 6 unaondoka. Kwa hiyo baada na show sasa inabidi ndo yani kuanzia saa 4 saa 5 yani ndo watu wanaanza kuingia.
Yeah.
Kwa hiyo ulivyokatika ule wa mgao, kwa sababu wale walikuwa wamejipanga, walikuwa na generator, ikawashwa generator. So tulikuwa tunachezewa mchezo, yani generator inazima tu ghafla, ina mafuta ni nini. Tukajaribu generator nyingine, yani ikawa hivyo inazimwa na nini inazimwa, yani kimazingira.
Okay.
Kwa hiyo show haikufanyika kwa sababu watu walikuwa wanakuja wanakata tiketi, usumbufu wa umeme wanatoka. Kwa hiyo sasa kwa mtu mwingine unaweza usiamini, lakini mimi kwa sababu nilikuwa hapo nilipofikia ndo hapo hapo kuna hoteli na hapo hapo kuna hiyo nini. Kwa hiyo baadaye tukaambiwa bwana, nyinyi mlikurupuka huku show zinafanyika, lakini inabidi mkaonane na mtu fulani.
Kuna vitu vya kufuata.
Ya, kwa hiyo ni vitu ambavyo vinafurahisha.
Spotlight.